Siku moja alikuja kijana akafanya kitu kama hicho, yani nijikuta tu nimepata hasira, nikaenda nikamshika, yani ukawa ule kama ni ugomvi kabisa, nikaanza kumvua na viatu, nikaambia aondoke bila viatu. Baadaye ndo akaenda akatoa hela, kumbe alikuwa nayo.
The Platform. Bwana, habari za wakati huu mwanafamilia wa The Platform na FGA TV, karibu sana kwenye kipindi chako cha biashara ambacho kinatembelea wale wajasiriamali wote wanaopatikana ndani ya Dodoma. Lakini kwa the way ambavyo tunaendelea na The Platform yetu, tutaendelea zaidi kukufuata wewe ambaye uko huko huko sasa hivi unayetufuatilia kupitia FGA TV. Niko na mwanamama hapa ambaye yeye atakwenda kuelezea how biashara yake ilianza mpaka sasa hivi tulipofikia. Mimi naitwa Hamisi Suleiman, hii ni The Platform. The Platform. Naam, hapo awali nilikuambia niko na mwanamama ambaye atakwenda kutuelezea historia yake kwa ufupi, lakini pia tutapiga naye story kuhusiana na swala zima la biashara yake. Mama, shikamoo.
Marahaba, habari za leo?
Salama kwema.
Kwema.
Habari yako kiujumla zaidi?
Namshukuru Mungu pamoja na familia yangu, wote tuko salama, tunaendelea kuwajibika na kuendelea kulijenga taifa letu.
Sawa. Au huu mtaa unaitwaje mtaa wenu?
Huu mtaa unaitwa mtaa wa Karume, kata ya Mnadani. Eneo lililopo hapa katika eneo la biashara na panafahamika kama kwa Mama Side Mgahawa au Mama Kibaja.
Okay, sawa. Mwanafamilia pale anatamani kukufahamu zaidi, wewe unaitwa nani, lakini pia na historia yako kwa ufupi mpaka hii leo hapa.
Mimi naitwa Jeni Zuberi Kimaya. Biashara yangu tangu nimeanza biashara hii mpaka kufika sasa hivi ni zaidi ya miaka 15. Na tulianza kwa mtaji mdogo mpaka kufikia hatua tuliofikia. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea kupambana.
Okay, sawa, umeniambia unaitwa Jeni, lakini kwa mujibu ambao wewe umetuelezea hapa panafahamika kama Mama Side. Kwa nini Mama Side na usingeweka Jennifer Mgahawa, labda Jeni Mgahawa?
Kwa kipindi nilichoanzia shughuli hizi, yani sikuweka jina hapa mahali, ila kwa jinsi tu watu ambavyo walikuwa wamenizoea, kwa sababu tangu nimefika kwenye eneo hili nimefahamika kwa jina hilo la Mama Side, kwa sababu kijana wangu wa kwanza ndo anaitwa hilo jina. Kwa hiyo ikatokea tu moja kwa moja ikawa kwa Mama Side, kwa Mama Side ndio mpaka hii leo. Wengine wanasema Mama Kibaja ambao ndio jina la mume wangu, wengine wanasema Mama Side. Ila kwa sasa hivi tunaendelea na huduma ambayo sasa hivi huduma yetu tunatoa huduma mbalimbali za chakula, oda, maofisini, sehemu mbalimbali, shughuli za maharusi. Kwa hiyo sasa hivi tunatumia jina la Jenny Diet and Catering Services.
Sawa, Jeni Diet bwana, kama unataka wewe kuwa kibonge au unataka uwe na afya nzuri, uje hapa kwa Jeni Diet, unaweza kupata ile diet tunasema mlo kamili ulio sahihi kabisa. Sasa mimi natamani kufahamu ni mwaka gani ambao wewe uliamua kusema mimi nataka nianze biashara ya chakula, na kwa nini biashara ya chakula?
Yaani hapo nyuma nilikuwa najishughulisha shughuli mbalimbali za ujasiriamali ikiwemo ufugaji wa kuku, na kipindi cha miaka ya nyuma zaidi kuna eneo nafikiri mnalisikia linaitwa mnada wa zamani, mnada wa zamani. Kwa hiyo ndio nilikuwa nafanya shughuli zangu kwenye ile eneo la mnada wa zamani. Kwa hiyo baada ya ule mnada wa zamani kuhamishwa, ndio likaja wazo sasa la kuanzisha biashara hii ya mama lishe. Kwa hiyo nilikaa muda kidogo, lakini rasmi nilikuja kuianza rasmi mwaka 2010. Ndio nikaanza hii shughuli.
Okay, 2010 mpaka sasa hivi ni muda mrefu sana. Na sisi kwa vijana sisi tunaweza kusema umestill kwenye game kwa muda mrefu sana. Sasa wewe kwa Level ambayo umefikia sasa hivi mpaka unaanza kufanya catering, lakini pia unapeleka oda kwa maofisi mbalimbali. Ni ipi hatua uliosema kwamba sasa hivi naweza nikasema ukawa na biashara au una biashara nyingine tofauti na hii?
Sina biashara nyingine, yani shughuli zangu ni hizi hizi za mambo ya chakula.
Kwa sasa hivi oda nini kutoka kwenye maharusi tofauti, simu zinaita sana.
Kwa kiasi fulani napata hizo nani oda.
Sasa mimi
Sijawa maarufu kivile sana, lakini ndo tunaendelea kujitangaza.
okay, sawa. Mimi natamani kufahamu umeanza biashara ya chakula mpaka sasa hivi ni changamoto zipi ambazo Jennifer au Mama Side amezipitia kutokana na biashara yake hii?
Changamoto ni nyingi, changamoto ni nyingi. Tukienda kwanza kwenye bidhaa ambazo ndio tuseme ndio mtaji kwanza. Wakati mwingine unakuta vitu ghafla vimepanda bei, unakuta kidogo kunakuwa na changamoto. Alafu bei zetu za chakula za huku mtaani, hasa sasa hivi vyakula tunavyouza hapa kwenye mgahawa, unakuta kwa huku mitaani bado bei iko chini, alafu manunuzi yako juu. Kwa hiyo changamoto ni kubwa.
Sawa. Sasa kwa ubora wa chakula chako na kwa uzuri wa chakula chako au ladha ya chakula chako mpaka sasa hivi, hii changamoto uliosema kwamba unavoleta mtaani bei yako na kutokana na soko lilivyo, huoni kama inakupunguzia au inakutoa nje ya malengo yako?
Inanitoa nje ya malengo, lakini sasa ndio maana unakuta tunajitahidi kutafuta oda za nje. Pata labda ukipata kikao cha kwenye maofisi sehemu mbalimbali, oda za watu mbalimbali, labda wanakuagiza chakula, ndo zinatusaidia.
Kitu cha kwanza kabisa ambacho huwa unafanya endapo sasa bidhaa zikapanda bei masokoni na wateja washajua chakula ni bei fulani, wewe huwaga solution yako ya kwanza kabisa ni ipi?
Yani kitu cha kwanza, yani kiukweli ni kupambana na kubalance ili uweze kukidhi mahitaji, kuwa mteja aridhike na wewe upate riziki.
Bwana, bidhaa zinapanda bei sometimes. Wateja tuwe wavumilivu na tuwe tunaelewa kwa nini tunawekewa ili tulizike, lakini pia wafanyabiashara wanafanya hivyo kwa ajili ya kukimu yale mahitaji yao ambayo wanahitaji. Sasa mimi nikiendelea kupiga story hapa na mama yangu kutokea hapa kwa Mama Side Mgawa, mimi natamani sana hawa wateja, changamoto hamna wateja?
Wateja changamoto zipo, mwingine anaweza akaja akaagiza chakula, kala akamaliza, anaondoka anaacha halipi. Ukianza kumuuliza unakuwa ugomvi. Kwa hiyo hivyo vitu vipo.
Na wewe sasa kama mama ama mteja akija hajalipa na anaondoka na huenda ikawa ni ugomvi, huwaga unafanya nini baada ya pale kuisha?
Baada ya pale tunaendelea kama ni mwelewa, huwa tunaendelea tunamfuatilia, na baada ya muda ile iliyokuwa haki yetu analeta. Mwingine anaenda moja kwa moja. Basi
Okay, sawa. Kwenye kuiongoza biashara yako ya chakula, ili mradi chakula chako kiuzike na kiwe na quality ya hali ya juu, huwaga Mama Side unazingatia nini haswa ili mradi uweze kuvuta wateja na uendelee kufanya biashara yako kwa uzuri kabisa?
kikubwa cha kuzingatia kwenye kazi zetu hizi za chakula ili uweze kuwavuta wateja, cha kwanza ni usafi, alafu kuzingatia chakula kiwe kizuri, yani kiwe na kiwango. Yani na uboreshaji, utoaji wa huduma kwa jumla.
Labda hujawahi kupata mara.
Mteja anapofika ahudumiwe kwa wakati.
Sawa, tumetoka kumsikiliza Mama Jeni hapa, lakini sasa mimi natamani kuendelea kufahamu tuna wateja wengi hapa. Kuna wateja wengi na the way ulivyonielezea means kwamba unapata wateja wengi sana kutoka nje. Una eneo kubwa kama hili, una wafanyakazi wangapi hapa wanaokusaidia kazi zako wewe kama mama, the way wanavyohudumia watu, lakini pia wanavyofanya service yao?
Kwa hapa sana sana wafanyakazi rasmi kwa hapa ni wawili.
Kweli kazi
Wengine ni wanafamilia tu, labda akaona kuna kinachowazidi aweze kuwasaidia, lakini rasmi hasa ni wawili.
Okay. Mama Side yuko eneo hili tu ambalo nimesema ni kwa Karume kama sikosei, au kuna eneo lingine ambalo yeye ana ofisi yake?
Eneo jingine kwa sasa hivi tunatoa huduma pale State College pale kwenye kantini. Tunatoa huduma kama hii.
Kwa nini City College? Kwa nini pale?
Pale walipenda huduma yangu, nilikuwa napeleka chakula kwa ajili ya stafu. Lakini baada ya muda wakaniomba niende nikatoe huduma na kwa wanachuo.
Okay, sawa. Mwanafamilia wa FGA TV na The Platform, tumetoka kumsikiliza hapa Mama Side akisema kwamba safari ya kwanza ambayo alianza yeye na akategemea kwamba itaishia pale alipoishia kwa staffs kuwapelekea chakula, lakini ikapelekea zaidi kutokana na ubora wa service yake, lakini pia ubora wa chakula ambacho anapeleka pale, ikawiwa kuwapelekea na wanafunzi pale ili kwenda kupata lile neno diet ambalo ametuambia mama hapa. Sasa mama, mimi natamani sana kufahamu ni jambo gani au tukio gani ambalo lilishai kukutokea katika biashara hii ambalo wewe mpaka kesho huwezi kulisahau?
Tukio ambalo lilishawahi kunitokea mahali hapa. Sana sana tukio kubwa ambalo lilishawahi kunitokea ambalo wakati mwingine huwa ninasimulia ni kama lile changamoto niliyoongea kuhusu wateja ambao huwa wanakuja kula alafu mtu anaondoka anasema hana hela au kasahau hela, alafu anakuwa mkorofi. Kwa hiyo siku moja alikuja kijana akafanya kitu kama hicho, yani nijikuta tu nimepata hasira, nikaenda nikamshika, yani ukawa ule kama ni ugomvi kabisa, nikaanza kumvua na viatu, nikamwambia aondoke bila viatu. Baadaye ndo akaenda akatoa hela, kumbe alikuwa nayo. Kwa hiyo yani hizo changamoto huwa zinatuumiza sana hasa huku mtaani.
Bwana wewe kijana ambaye unatutazama sasa hivi kupitia The Platform lakini pia FGA TV, ni vyema bwana, kama huna hela unatoa taarifa mapema. Uaminifu ni kitu kimoja cha msingi kabisa katika kuendesha biashara za watu au kuendesha biashara ya watu ambao wametokea mbali kama Mama Side hapa. Sasa Mama Side, natamani nikupe uwanja wa kuwaambia neno moja wale wote ambao wanafanya biashara kama yako wewe, kuwa inspire hata watu ambao wanatamani kuianza hii biashara.
Kikubwa katika hizi shughuli zetu ninawashauri wasikate tamaa, na pia wale ambao wanatamani kuanzisha wasiogope, wathubutu. Ukishathubutu yani usirudi nyuma. Kwa sababu biashara ukianza siku mbili umefunga, mara hauonekani, mara unasema leo kimebaki sipiki, pia nao inapoteza nani wateja. Kwa hiyo ukithubutu, uthubutu moja kwa moja.
Sawa, amesema uthubutu, kujiamini, lakini pia kutokukata tamaa ndio njia kuu ambazo zinaweza kukufikisha pale wewe unapotaka kufika. Mimi natamani sasa zaidi, mara ya mwisho natamani zimekuwa nyingi sana. Natamani au nakupa sasa wasaa pia wa kujitambulisha, unapatikana wapi, nambari zako za simu, lakini kama una akaunti yoyote katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, unaweza kuwaambia muda huu.
Kwa jina nafahamika kama Mama Side Mgahawa au Mama Kibaja.
Kienda kwenye catering na itwa Jane Diet. Napatikana maili 2, mtaa wa Karume, kituo cha daladala Mti Mkavu. Ukiuliza kwa Mama Kibaja au Mama Side Mgahawa utanikuta, ndio ofisi kuu ilipo.
Nambari za simu,
Namba za simu ni 0712 600 311.
labda mitandao ya kijamii.
Mitandao ya kijamii sina bado.
Basi haina shida, tulikuwa na wasaa mzuri kabisa kutokea hapa Karume, mtaa wa Karume kwa Mti Mkavu. Mimi ni Hamisi Suleiman, hii ni The Platform, tunakuambia FGA TV, hili ni Chimbo Jipya. The Platform.